Waite, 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 waje wajione. Waite, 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 waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Wapenda amani na zogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Poleni.
Asante, wala hata usijali. Tulivyoona unachelewa na muda unazidi kwenda, nikaamua kuanza kupika.
Haya, asante, nashukuru kwa kunisaidia, lakini ndio hivyo, poleni jamani wageni. Korongo amesharudi?
Hajarudi bado.
Sasa mzee atakuwa kaenda wapi jamani? Eti vile alisema ananyosha nyosha miguu tu, si ndio?
Semeni. Uko sawa kweli ndugu yangu? Maana ametoka hapa ametuaga mimi na wewe tukiwa pamoja. Alafu hili swala la kuniuliza Korongo yuko wapi, napaswa kujua mimi au wewe mkewe?
Basi sawa, hamna tatizo. Unajua nini? Ngoja basi niende nikabadilishe nguo, nioge kabisa afu nije nisaidie. Mimi ndo nitapika, nitakusaidieni kupika hata msijali, sawa?
Wala hata usiwaze. Wewe nenda kafanya mambo yanayokuhusu. Kuhusu jikoni tutapika tu sisi. Usijali.
Aya, sawa.
Bye. Nini Chiko?
Dada, huoni huyu mwanamke jinsi alivyo? Toka muda ule anarudi sasa hivi. Kweli babako ana kazi.
Na mkewe alomchagua.
Hata kama.
Ndio huyo huyo mkewe alomchagua.
Vipi, mshaandaa kila kitu tayari eh? Hamna wasiwasi. Safi sana. Meza inapendeza bwana. Ah.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Kumekucha. Unaenda kazini si ndio? Aha.
Karibu chai. Nimekuandalia chai nzuri ambayo hujawahi kuinywa. Karibu mezani.
Na kweli mwenzio kaamka toka saa 10 ya usiku anakuandalia chai maridhawa. Hujawahi kuinywa. Karibu mezani.
Mama, chai gani ambayo unaniandaa toka saa 10 ya usiku? Chai maridhawa ni ambayo napikia na mke wangu. Hamna chai maridhawa zaidi ya mke wangu.
Sasa ndio uje uione hiyo, hujawahi kuiona tumekwambia.
Hebu anza kukatakata kwanza hii hapo, alafu baadaye angalia hiyo mboga imeshaiva. Namaliza tu juisi. Fanya haraka Chiko.
Mama yako yuko wapi?
Sasa kushinda baba.
Mama yako yuko wapi?
Baba. Mbona uko hivyo jamani? Mimi nataka kujua umeshindaje. Unaanza kuuliza tu mama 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 kawaje?
Haikuhusu, naomba nijibu. Mke wangu yuko wapi?
Baba yuko ndani kwako. Kimeumana. Wewe.
Vipi unakimbizwa?
Bibi ni malaya mkubwa wewe.
Mbona unanitukana kulikoni?
Hujui ulichokifanya eh?
Kama ningekuwa najua nilichokifanya nisingekuuliza. Hebu shusha jazba uniambie kuna nini kimetokea. Mimi nimelala zangu hapa nimekaa na kusubiri mume wangu, unakuja na mahasira hasira unaanza kutukana. Shida nini?
Semeni. Semeni! Unajua toka mara ya kwanza nilipokuona na mwanangu, akili yangu ilikuwa inacheza sana juu yako wewe. Sio eh? Kila siku mimi mzushi, mzushi. Mimi kama mwanamume mzushi ndio?
Ayo unaniambia mimi sielewi Korongo, sielewi. Yametokea wapi sijui. Mimi ndo nikuulize wewe saa hizi unatoka wapi? Tena kama haitoshi kama unafukuzwa huko. Umefumaniwa? Umefumaniwa?
Mimi nimefumaniwa mimi eh?
Ah.
Semeni fumaniwa mimi eh? Subiri. Wala usipate shida.
Mimi nifumaniwe mimi. Nani huyu? Huyu mbuzi gani huyu? Wacha nani huyu? Nani huyu?
Sasa mimi nikuulize wewe, hiyo amepata wapi? Aha, hao wajinga wajinga waambia washakutusha maneno, kumbe ndio maana unakuja unaniambia mimi malaya. Kumbe washakupa uongo, wamekujaza babu, wewe umejazika, ndio maana unakuja umefyumwe eh? Sasa kwa taarifa yako, huyo hapo huyo kweli ni mimi, kweli nilienda sokoni, lakini hayo ni mambo ya kijamii babu. Mambo ya kijamii, watu washachukua picha, washaunganisha, yani wameedit. Wewe kwa uzee wako maskini Arabi, hujui chochote kinachoendelea kwenye karne hii.
Waite, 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 waje wajione.
Na usite kulongo nimekwambia. Mimi na wewe vijola. Mimi na wewe sare ngoma draw. Mimi nina pesa. Mapenzi unaonipa mimi na wewe mpaka navurugwa. Eh? Naona kama na miaka 20 hivi. Siku zangu zinaongezeka kwa sababu yako. Kwa hiyo unasema sina akili. Mwanamke nimekaa hapa na kulisha unanipeana tu. Unafanya pesa mtu mwingine.
Tuheshimiane Korongo, tuheshimiane. Tuheshimiane, naomba uchunge heshima yangu kama ninavyokuheshimu. Huyo nimeshakwambia ni kaka yangu, na hiyo picha imeunganishwa tu, umenielewa?
Nisikilize.
Watu wamechukua.
Ah! Naomba unisikilize. Pumbavu mkubwa wewe. Mimi na kitimamu. Hii picha napiga mwenyewe. Toka unatoka hapa nyumbani nimekufuatilia mguu kwa mguu mpaka unaingia sokoni na kuona. Mambo yako yote nimekuona, picha nipiga mwenyewe kwa mkono wangu. Na ule mpumbavu mwenzio ule ndezi mbuzi ule pale, Kimba punju ule nilichomfanyia utasikia habari zake.
Kakaangu unamuita Ndezi.
Ndezi Kimba punju mpumbavu.
Kwa hiyo umemfanyia nini? Umempiga?
Nimempiga sikumpiga, habari zake utazisikia. Utazisikia habari zake. Tena napea kwenye kiduka chake utwara kile. Nimefanya balaa utasikia kusikia. Nilikwambia, semeni kwa mimi ni mwandishi mstaafu. Isitoshe kwamba na mkanda mweusi ulikuwa hujanielewa. Ulikuwa hujanielewa. Sasa sitaki mambo na wewe. Naomba ondoka.
Korongo, sikiza nikwambie.
Naomba semeni ondoka.
Mimi ni mkeo, lakini
Nimesema ulikuwa. Kuanzia sasa sikutaki sio ondoka. Semeni ondoka.
kakaangu.
Ondoka kwamba kama kakako sikiza kwamba unidanganye. Mimi bwana nimemuuliza membana akaniambia kila kitu. Yule bwana wako wa muda mrefu kila kwenda sokoni unakuwa naye. Mimi nikajitamii kama shemeji yako. Kumbe ni bwana wako. Hebu ondoka hapo. Naomba ondoka. Pumbavu. Toka!
Viatu vyako vinaonekana vina vumbi, ina maana mkeo wakati unatoka huko hajaviona?
Sasa kitu gani unafanya? Mwenzio kakuandalia chai. Toka usiku mtoto wa watu kaamka, hujawahi kuinywa chai namna hiyo. Jamani, akupendeje huyu mtoto wa watu wewe Sam? Hey, huo tena umekuwa ushamba kabisa kabisa huo. Umenitia aibu kwanza kwa mgeni. Eh? Ameamka toka saa 10 anakuandalia chai. Uliwahi kuandaliwa chai namna hiyo? Mimi siku moja mpaka nikaja nikamwita mkeo akuandalia, hakuweza kukuandalia. Wewe bwana unanitia aibu kabisa wewe. Mtoto wa watu amejizatiti, amepika chai asubuhi asubuhi. Wewe unakwenda tu. Mjito haukuzoea kutunzwa vizuri. Nataka kupende. Eh.
Shikamoo mama.
Marahaba, habari ya asubuhi.
Salama. Sasa hizi?
Salama.
Haya mama, mimi naenda kazini.
Ah, kila la heri. Wewe nawe umenitia nani? Hebu sogea hapa. Mtu badala ya kumshika kweli kweli, umshike umburuze, mlete kwenye meza huko ale, unamwachia. Hayo yote nikufundishe mwenzangu.
Mama, hujaona alivyonitoa mkono kwa nguvu?
Ndio unamshika. Kwanza mkono wa nini? Wewe ulitakiwa umkumbatie. Njoo babu unywe chai. Jamani mpaka niwafundishe. Eh? Hivi ungemshika hivi njoo unywe chai ukamleta hapa angepuruchuka namna gani? Hey, Isabela ukizubaa. Ukizubaa hutafanikiwa ujue. Sio kununa, sio kununa, lakini nakwambia ujitahidi. Kaa tunywe chai tunywe wenyewe. Kwani nani? Kaka. Achana naye. Mambo yataenda vizuri taratibu taratibu. Wewe usikie tu mafunzo yangu. Sasa nishakwambia kwamba nitakufundisha.
Hivi ilikuwaje mpaka leo Isabela akakuandalia chai? Naongea na wewe au wewe ndio umemwambia?
Naanzaje kumwambia? Natamwambia nani mwingine zaidi ya mama? Nimekufika hapa sebuleni nimekuta naongea mambo yao.
Kuona nikamwambia.
Mama, nani mwingine? Au unachanganyisha kile bila kuchekesha. Si bora hata hiyo chai.
Nashuka tena mbete, oh, naomba nipongeze viatu.
We, kuona ukamruhusu, si ndio?
Namruhusu vipi? Mimi toka juu nishaenda kila kitu, viatu nishapanguza, nguo nishavaa. Namruhusuje kwanza? Namruhusuje? Kwa mfano. Lakini anyway, nikushushe wapi? Ofisi moja kwa moja.
Ofisini twende.
Mgosi.
Nani? He? Karibu. Semeni. Mbona saizi hapa?
Mgosi, hapa si kwa mpenzi wangu. Basi nikaribishe hata kidogo, nikae, nitulie, nipumzike, alafu nitakwambia kila kitu.
Hakaibu. Haya, nimekuruhusu uingie ndani. Haniambie kilichokufanya saizi kufika hapa nyumbani kwangu ni nini?
Kwanza hapa mimi ni kwa mpenzi wangu kama nilivyokuambia, na ndio maana nimekimbilia hapa. Lakini yani Mgosi, huwezi amini yule babu. Yani amenifukuza kama mbwa. Hata huyo mbwa yenyewe ana sheria zake. Ana haki zake kisheria. Kanifukuza kama hanijui. Na mimi nikaona sina popote pa kwenda zaidi ya kuja kwako mpenzi wangu.
Semeni.
Abe.
Mimi nilijua tu haya atakukuta. Na kwa pia kwa Mungu, nilijua tu atakukuta.
Kivi.
Yule mzee alikuja pale ofisini kwangu.
Alivyokuja akakwambiaje?
Asinitolee macho kama mjusi amebanwa na mlango bana.
Yani kakufanyaje?
Amekuja pale, amegomba. Ameongea maneno pale ya ujeuri. Sema tu nimemstai kwa sababu ni mtu mzima yule. Na pia kaniambia we ni mke wake.
Mke wake? Mimi ni mkewe mimi?
Sikakuoa. Kasema kakuoa. Ndio maana nashangaa saa hizi mke wa mtu kuwepo humu ndani kwangu.
Yaani Mgosi, subiri nikwambie kitu ambacho wewe hujakijua. Mimi sio mke wake na wala hajanioa. Hivi wewe unavyonitizama mimi na umri wangu, kweli mimi waokolewa na mzee kama yule? Yule mstaafu wa jeshi au alikuwa korokoroni kwanza? Eh? Yaani mimi nikuache kijana shababi shupavu kama wewe nikaolewe na mzee kama yule, nitakuwa na akili timamu au na kichaa? Mgosi, mimi nakuomba. Nakuomba kabisa. Yaani yale mambo ya yule mzee achana nayo. Wewe nisikize mimi, mimi sio mke wake na wala hatujafunga ndoa. Ni mambo tu ya ushawishi. Yaani yule alinishawishi tu kipesa ili niwe pale ndio ikatokea hivyo. Lakini hata sikuwa nampenda. Yaani kila wakati nilikuwa nakuwaza wewe tu Mgosi wangu.
Nisikize kwa makini. Usinipake mafuta kwa mgongo wa chupa. Sawa? Unaona hapa unanipakapaka tu mafuta. Kusema kwamba eti yule mzee hukumpenda ulikuwa unaniwaza mimi. Usinifanye bahau. Sawa Semeni? Usinifanye mimi ni mpuuzi, mimi ni sijui nisemeje. Yaani mpaka hata maneno yananikataa hapa. Yaani wewe huwezi kugawa uloda kwa sababu ya tamaa ya pesa.
Yaani Mgosi, sasa huko umefika mbali. Unasema kugawa uloda? Mimi yaka kwanza sina tabia hiyo. Mgosi, fikiria wewe mwenyewe. Wewe ulikuwa mbali na mimi. Yaani tulikuwa mbali, tulikuwa tuonani, si ndio? Mimi nilikuwa katika wakati wa shida, wakati wa dhiki, mama yangu anaumwa. Unafikiri yule mzee angeacha kuitumia hiyo nafasi nzuri aliyoipata kweli? Eh? Na kama kweli nilikuwa nampenda, kulikuwa na haja gani ya mimi na wewe tulivyokutana tukaanza tena kuja kuwa tunapasha vipolo hapa?
Sasa kupaa wewe utakaosema hujampa.
Mgosi bwana.
Mgosi bwana nini? Ongea ukweli.
Ninachoongea ukweli ni sio mume wangu na wala hajanioa. Mimi nakupenda wewe na wewe ndo mpenzi wangu, ndio maana nimekuja hapa. Na hapa kiukweli ndo kama nilivyokuambia, siwezi kuondoka mimi hapa. Yaani nimezunguka huko kote, nimepita nyumba zote, nimekuja hapa kwa sababu umenielekeza hapa ni kwa mpenzi wangu. Basi.
Katika siku ambazo umenikwaza, umeniumiza mtima wangu Semeni.
Na sijui kama nitakuja kukuamini tena leo.
Sasa usiponiamini wewe hapa mimi ataniamini nani Mgosi? Mimi Mgosi unajua kabisa nimekuja huku kwa ajili ya kazi. Usiponiamini wewe mpenzi wangu ataniamini nani? Hebu naomba usiharibu uhusiano wetu. Tuendelee tu kama kawaida.
Haiwezekani. Mimi nilijua uko kazini unafanya kazi.
Ndio.
Kumbe uko kwa bwana bwana. Umeolewa tena mzee yule, umri wenyewe umeshaenda, jua limezama yule, hangempiga hata kofi akafariki.
Ungepata kesi bure na alivyokuwa mwanajeshi mstaafu sasa sijui.
Sasa na wewe upate kesi kutembea na watu wazima. Si mbabako yule. Ndio maana umekaa tu hata unitafuti. Mimi naumia. Eh? Wewe ushaona humu ndani kuna mwanamke mwingine anakuja. Wewe umekuja saa hizi, singekuwa na goma langu huku.
Uwe na goma.
Sasa wewe mbona unanitolea macho na wewe nimekukuta na ule mzee mstaafu.
Aka. Mimi ndo nishafika goma lako. Hamna popote pa kwenda.
Hawe goma lishachanika hili. Kweli kabisa sina imani kabisa. Yaani semeni nikwambie ukweli katika swala la kukupenda. Aise mimi sitokuja kupenda kama nilivyokupenda.
Sasa kama hilo goma, ili ni goma la utete Mwingereza kashalitengeneza, aliondoke ndo limefika.
Ate.
Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Hodi.
Mgosi, niambie.
Naam. Ha, safi sasa hizi.
Vipi? Salama.
Bana, nimekuja kuuliza kama mmenisaidia kuanua nguo zangu hapo. Maana sizioni.
Ah, tulianua. Maana niliona nikiziacha zinaweza zikaibiwa. Kwa hiyo Shani akazianua.
Nashukuru sana. Maana nimekaa kule ofisini nimezikumbuka. Nikaja mbio mbio namna hii. Da.
Mgosi bwana. Kwa hiyo ukajua zimeibiwa.
Aise, mawazo.
Ngoja nikuletee.
Da, asante sana.
Haya.
Mambo vipi kaka?
Ah, safi mzee mwenzangu, vipi?
Vipi, ameshakusikiliza huko ndani?
Hey, amenisikiza Dola. Amesema anaenda kunichukulia mzigo wangu.
Mgosi huyo.
Da, asante sana. Sasa naacha mlango wangu hapo, naenda kutafuta chakula kidogo hapo.
Nenda.
Dola, hamna tatizo. Dola.
Abe mume wangu.
Chi. Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia. Ukijiroga uage kusafiri, ume unachukuliwa,